Sasa kwa mwanamke unapokuwa hedhi, hivi ni baadhi ya vyakula ambavyo unaweza kuvitumia ambavyo vitakusaidia na vitakuwezesha kwenda vizuri katika hedhi yako. Kundi la kwanza ni kundi la vyakula vya madini ya chuma kama samaki, maini na vitu vingine ambavyo vyote vinatoka kundi hilo la madini ya chuma. Ni vizuri sana kwa sababu unapotoka ile damu ni kwamba unaenda kupoteza madini mengi sana ya chuma ambayo yanaondoka na ile damu ya nini? Ya hedhi. Sasa vyakula vingine ni matunda mbalimbali. Kuna matunda ambayo unatakiwa kutumia kama papai, parachichi na mengine. Hayo yatakusaidia sana katika kipindi chako cha hedhi. Lakini kundi lingine ni maji ya kutosha, kunywa maji ya kutosha ambayo yatakusaidia kuepukana na maambukizi madogo madogo katika via vyako vya uzazi, kwa sababu katika kipindi hicho uterus inakuwa imefunguka sana, na hivyo sasa ni rahisi zaidi kupata maambukizi katika via vyako vya uzazi. Sasa kama umependa hii video na unapenda kushare na wanawake wenzio ili waweze kujifunza, share, lakini pia like na comment. Kama hauja follow page hii, endelea kuifollow ili upate kujifunza mambo mengine zaidi.